Kama kawaida, kama kawa tena leo kwenye best interview nipo uwanjani. Yani leo ni final ya Alliance de Force na D1 Umoja. Na hao ni mademu ambao wamevalia medali za Alliance de Force. Najua kama ni msimu ambao ulipita. Nataka nipigie ma story nijue kuwa vipi, unaonaje finali ya leo itaendaje na wanajuaje kwanza leo lazima kichapo kiwepo ama watachukua kama kawaida yao. Mimi naitwa Toba Ziara Mr. Kabla ndika dogo nyuma kamera, simu nyingine ndio kusika first like comment, recommendation zaidi ni Vibration TV Karami inakuaje?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kuona.
Mimi nakuona.
Unapendeza kwanza.
Asante.
Sio. Nimeona umevalia medali shingoni. Inamaanisha nini kwanza?
Hii ni zetu kwa sababu tumeshiriki na sisi kwenye finale yetu. Kwa hiyo ndio tukavalishiwa hizi medali.
Au sio kwenye final yenu. Kwa unaonyesha na nyinyi hao ni wachezaji wa mpira.
Ndio.
Wa kike lakini. Hao ni wachezaji wa mpira wa kike na wamevalia medali. Nyinyi ndio timu gani kwanza kwenye upande wa kike?
Barcelona Queen.
Barcelona Queen. Final yenu inachezeka lini?
Siku hapo nimesahau kidogo.
Sawa kidogo, kama Jumamosi hivi, Jumapili, Jumatano kuendelea ama Ijumaa?
Jumatano.
Jumatano eh? Au sio? Na unajua mimi nimekuona unafanania tu mtu wa Alliance de Force, maana wa D1 Umoja lazima wao wanajiweka rangi fulani hivi usoni. Na unaonaje kwanza mechi leo, lazima kichapo kiwepo ama vipi?
Lazima. Hapo lazima kabisa.
Na iweje, kwa sababu gani unajiamini sana mpaka useme kichapo kiwepo?
Tunajiamini tu manake.
Unajiamini tu kiufupi. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ujiamini peke yako?
Ni nguvu zinatumika wakati tunajiamini sana. Hao ni watoto wadogo kwetu.
Kwenu. Babake mmeambiwa kwa D1 Umoja ni watoto kwao. Oh, kuna mwingine hapa vipi?
Safi.
Kama kawa eh?
Kama kawaida, shega bamba tu bamba.
Shega na kuona.
Na mimi nakuona baba.
Po.
Nipo.
Unapendeza kwanza.
Asante, naona unapendeza hapo.
Asante. Oh, cameraman nataka nione hiki kipensi hapo bwana. Huyu ni demu ambaye sijui nimuite tomboy, sijui nimuiteje, maana kauli zake na yeye agisi alivyofanania anafanania mtu mkubwa sana. Asiyekufahamu akuite nani?
Jina yangu ni Christina. Jina ya kuvuma sana wananiita ya mali, yani ya uelewa.
Au sio? Yamale.
Ya mali.
Huyu ni Yamale bwana. Huyu hapa ni Yamale. Vipi Yamale, umevalia medali shingoni na wewe ulikuwa kwenye hii timu moja ama vipi?
Mimi lazima ushindi uwepo hapa na hii medali tumekuja napewa tokea Kasako.
Kasako. Au sio? Hii ni ya Kasako Media. Hii hapa ni ya awamu yao ya mpira wao, lakini hii yako ni ya Kasako.
Ya Kasako TV.
Na kwani alikupatia kama Yamale?
Mimi inabidi nipewe kwa sababu mimi ni mtu maarufu katika kambi ya MA.
Yeah. Ni almaarufu kama kijiji cha MA.
Eh.
Leo ni lazima kombe iende kwenye upande wa MA ama vipi?
Leo ni lazima kwa maana DN ni watoto wadogo sana, hao watoto tunawanawisha katika mtoni wa Nyarugusu, yani wauelewe.
Au sio? Vipi kwanza ni kitu gani ambacho kinakupa mpaka ujiamini kwa unasema kuwa lazima finali uichukue?
Ya najiamini kwa maana finali mbili zote nimechukuliwa. Hii ya 4 na ya 5 ni lazima mimi nichukue. Ndio.
Au muhimu umejipanga sana hivi sasa?
Nimejipanga, yani zoezi ni kwa wingi sana. Yani hapo dade.
Dadeki. Oh, mimi nimeona shavuni kwako kuna akala fulani ambayo ni nyeusi na nyeupe. Nataka nifahamu maana yake, nataka uionyeshe kwenye kamera kwanza watu waione.
Yaani inabidi hata shuta mwenyewe ashangae na hii alama kwa maana ni alama kubwa sana.
Alama kubwa. Oh, hiyo ni alama fulani ya kitofauti sana, ni alama nyeusi na nyeupe. Inamaanisha nini kwanza? Inamaanisha nini?
Yaani inamaanisha ni ushindi lazima tu.
Ushindi lazima.
Yeah.
Ndio maana hiyo alama.
Ndio maana hiyo.
Au sio?
Sio.
Vipi kwanza?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kuona.
Na mimi nakuona pia.
Asiye kufahamu akuite nani?
Anite Adolfina ndio jina langu mimi.
Adolfina ama nani?
Adolfina tu akiniita poa.
Au sio? Akikuta Adolfina una majina kujitapa nini kwenye kijiji chenu nini?
Sina jina kujitapa, hiyo ndio jina langu tu.
Jina lako tu. Au sio? Adolfina, nimekuona una medali shingoni yako, nayo ni ya Kasako ama ni ya final ya Barcelona, Barcelona Girls?
Ya kwangu mimi ni ya Barcelona, sio ya Kasako.
Sio ya Kasako. Na iweje wa Kasako amekuwa ni mmoja ama wewe nani wa Kasako hii hapa medali?
No.
No.
Hata yake pia ni ya Barcelona.
Ni ya Barcelona. Nyinyi ni wachezaji sana eh?
Wachezaji wakubwa tena sana.
Kwa kipaji kipo kwenye damu kabisa.
Kipo kwenye damu. Yaani kuanzia kwa mababu.
Yeah. Hivi nikikwambia wengine ndani pale ucheze na D1 unawamudu ama vipi maana?
Mudu tena vizuri sana tu.
Yeah. Na kwa nini wasikuweko ucheze nao maana wanafanania kama watoto wa kike wale?
Yaani wale watoto wa kike, yaani muda wote tunashenyenta.
Wote mnashenyenta.
Lazima, ushindi lazima.
Au sio? Bana kuna mwingine wa mwisho hapa amevalia Alliance de Force. Huyu hapa ndo shabiki sugu. Kwa nini wengine hatujavalia jezi? Kwa nini wengine hatujavalia?
Sio lazima mpaka tuvae jezi.
Yaani kama hivi tunaonekana si ni wa The Force.
Ni wa Force. Oh, vipi kwanza sister?
Poa.
Kama kawa. Nakuona.
Mzima.
Asiye kufahamu akuta nani?
Mie Mayele.
Mayele. Oh, huyu hapa ni Mayele. Oh, hapa kuna wachezaji wakubwa. Huyu hapa ni Mayele. Mayele vipi kwanza?
Safi.
Nikuite kaka, sister nani?
Sister.
Sister. Na wewe ni mchezaji huyo huyo wa Barcelona Girls. Na mimi nikiangalia wachezaji wa kike mbona wapo kwenye kijiji cha MS, na kwa nini nyie msiingie mcheze na watu wa D1?
Kwanza Kinwa alikosea sana kutia Alliance icheze nao. Mimi ningecheza mimi mwenyewe. Lakini akasema ni butoto.
Au sio? Kwa hiyo inabidi wacheze wao peke yao. Ni kitu gani ambacho kinataka nipe tofauti wa Alliance de Force na D1 Umoja?
Alliance ni timu kubwa, D1 ni timu kama wanawake.
Alliance ni timu kubwa, D1 ni timu kama nini?
Wanawake.
Wanawake. Ah, oh, hivi kuna watu ambao wanajibezi, yani wanaongea sana, sinaelewa tena. Na wanasema kuwa hao ni wachezaji wa mpira. Mlisema tena ni kundi gani? Kundi gani?
Barcelona Queen.
Barcelona Queen. Wewe sio Barcelona Queen ama vipi?
Ah, mimi ni Wakasako.
Kasako. Wewe ni mtangazaji Kasako ama vipi?
Ah, mimi ni mtangazaji tu.
Mtangazaji. Au journalist huyu? Wewe bado mpya ama vipi?
Ah, mimi ni watokea pale kote, nilikuwa naacha kidogo tu.
Tangu zamani.
Yeah.
Na kwa nini umependelea kupiga pigo kama na hizo?
Ah, ni kawaida yangu kila finali nikuje napiga pigo kama hili. Sio yangu ya kwanza tu.
Kila final lazima upige pigo kama
Pigo kama hii na watu wakanishangaa sana.
Sio kwa unaona kama amani amani watu kushangaa nini?
Ah, ni amani amani kwa maana watu wameshazoea kuvaa yangu.
Sisi tunaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Ah?
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Nawaambia tu wasubiri kipigo kwa sababu deni watu wana brand, lakini leo kwa sababu ni watoto wa kike tu. Sasa Kinwa amekosea sana kuwapanga, lazima apange kwa na sisi. Cheze nao kwa sababu yeye ni washoga. Kwa hiyo nawaambia tu hapa ni maswaga tu. Maswaga.
Piga swaga kwanza nione. Hiyo. Hiyo ndio swaga bwana. Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Ah?
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Yaani mimi nikawaambia tu ni ushindi ni lazima, yaani hatucheki na wowote. Yaani hapa ni maswaga OG, yaani ukipenda uniite aka Alliance ama The Force. Kwa maana Igwe ni lazima achukue kombe. Yeah.
Nataka nipe maswaga, swaga. Oh, hiyo ni swaga bwana. Vipi sister?
Poa.
Kama kawa, eh?
Kama kaa.
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Mimi nawaambia tu ushindi ni lazima, yaani lazima tutafunga. Yaani sio ombi, lazima tunafunga.
Mnafunga.
Lazima.
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Watulie tu, ushindi ni lazima, yani ni kushenyenta tu. PDD.
Au sio? Bwana ulikuwa nami Tobo Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo nyuma kamera, simu kidogo kuseka manifesto, like comment, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni VibrationsTV, Kanami. Asante.